Leo tutakuletea historia ya Kylian Mbappe, kijana anayeshikilia rekodi ya kufunga goli katika fainali za michuano ya kombe la dunia akiwa na umri mdogo. Unaweza kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram, tunatumia online TZ. Kylian Mbappe alizaliwa Disemba 20 mwaka 1998 huko Bondy, France. Baba yake ni Wilfred Mbappe ambaye alikulia Cameroon na mama yake ni Faiza Lamar. Kaka yake wa kufikia ni Jires Kembo Ekoko na mdogo wake ni Ethan Mbappe ambaye kwa sasa anachezea PSG kikosi cha under 20s. Mbappe ni kati ya mchezaji mpira mwenye kipaji kikubwa sana kutokana na namna yake ya kumalizia magoli na spidi yake akiwa uwanjani. Kama ulikuwa hujui, Mbappe ni kati ya shabiki mkubwa sana wa Cristiano Ronaldo. Wakati wa utoto wake, chumba chake kilitawaliwa na picha za mchezaji huyo na ndoto zake kubwa zilikuwa kama Cristiano Ronaldo. Ilikuwa kabla ya kulala, Kylian Mbappe lazima aangalie picha za Ronaldo na alitamani sana kukutana naye. Alipofika umri wa miaka 2.5, Mbappe alikuwa anachukua mpira na kutembea nao kila mahali, na alikuwa anamsikiliza baba yake akifundisha, kwani baba yake alikuwa kocha wa AS Bondy team na huko ndiko alipoanza kucheza mpira Mbappe. Alipofika umri wa miaka 6 tu, kila mtu huko Ufaransa alianza kumwona Mbappe ana kipaji cha ajabu katika kucheza mpira. Mwaka 2013 alijiunga na kikosi cha Monaco na huko alionyesha kipaji chake kikubwa cha kucheza mpira mpaka klabu kama Chelsea, Real Madrid na Manchester City walitaka kumnunua. Mwaka 2017 alijiunga na PSG kwa mkopo. Alikuwa na miaka 18 tu na kupewa jezi namba 7 kama ile anayoipenda Cristiano Ronaldo. Turudi nyuma kidogo, kwani Mbappe na Cristiano Ronaldo walikutana wapi? Mwaka 2014 Zinedine Zidane alimwalika Mbappe katika sehemu ya kufanya mazoezi huko Real Madrid. Mbappe alifurahi sana kwani alipata chance ya kukutana na Cristiano Ronaldo na walipiga picha kwa pamoja. Miaka 4 baadaye, mwaka 2018, Mbappe na Ronaldo walicheza katika uwanja mmoja kama maadui katika michuano ya UEFA na PSG walifungwa goli 3, lakini baada ya mechi Ronaldo alimpongeza Mbappe kwa uwezo mzuri wa kucheza mpira. Katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2018 hiyo hiyo, Mbappe aliwashangaza watu kwa kufunga magoli mawili kuitoa Argentina na France walifanikiwa kuingia fainali magoli 4-3, huku mfalme Lionel Messi akitoka uwanjani kwa machungu makubwa. Katika fainali za kombe la dunia France versus Croatia, dakika ya 65 Mbappe alifunga goli na kupelekea kuvunja rekodi ya Pele na kuwa kijana mdogo ambaye amefunga goli katika michuano ya fainali za kombe la dunia. Pele alimpongeza na kutweet na Mbappe alimjibu kwa kusema, mfalme atabaki kuwa mfalme. Kuna kichekesho maarufu sana kinaonyesha Mbappe akiwa na umri wa miaka 19 tu kashashinda kombe la dunia, lakini vijana wengi wakiwa katika umri huo huo wanalala darasani na wanacheza PlayStation. Aina ya ushangiliaji wake umetokana na mdogo wake Ethan ambao walikuwa wakicheza PlayStation pamoja, na kila akifunga goli Ethan huwa akishangilia kwa kuweka mikono yake kifuani. Katika akaunti yake ya Instagram ana followers milioni 34.9 kwa sasa na anatajwa kuwa kati ya wachezaji ghali zaidi duniani. Hiyo ndiyo historia ya Kylian Mbappe, kijana aliyeshinda kombe la dunia akiwa na umri wa miaka 19 tu. Usisahau kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram @onlinetz. Tukutane tena kwenye toleo jingine. Asante.